Hello, hello guys, how are you? How is everyone? Maisha yakoje? Maisha yapelekaje? Jamani, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu. Lakini kabla hatujaongea mengi, karibuni sana. Hata mi wacheni nijikaribishe mi pia. Nastahili kujikaribisha, maanake nimepotea siku nyingi. Ama hamjanitamani? Najua mnitamani, hata kama mtaona haya kusema, najua mmenitamani. Jamanini, leo nina mjadala mgumu sana. Yaani mimi mwenyewe unani yaitwaje hiyo? Sielewi. MB za kizungu zimeisha sasa hivi. Lakini unanikoroga mjadala wa leo, unanimistigate. Yaitwa unani coronation, corrugation, corrugation hivyo unani confuse. Mjadala leo ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu ndugu zanguni. Sijui mtanisaidia. Hebu nifinike maanake nina matuta hapo. Mkiyaona mtasema nchini du. Jamanini, mjadala wa leo ni moto. Moto tena moto kweli. Tena sasa kuwasikia mkisema oh, Samna mparara, nina parara, baridi, baridi, shida, njaa, maisha magumu, corona, maisha balaa, maisha shida. Jamanini, itabidi turudi ocha. Anyway, jamanini, leo nataka kuongea kuhusu kitu. Ndoa za binamu. Jamanini, mwalichukuliaje swala hili? Ndoa za binamu. Binamu ni nani? Binamu ni hao cousins. Lakini siku hizi kila mtu cousin. Ukipatwa na mwanamume na mchumbako anasema cousin yangu, cousin yangu. Ah, mamako yajua una cousin namna hiyo. Cousin Kunta Kinte. Mamako yajua una cousin ankaa hivyo antako kubwa. Kwenu hakuna matako, si cousin yako. Siku hizi watu wanakuwa watumia cousin kuficha aibu. Ukifumaniwa wasema cousin yangu ama brother yangu. Je, sasa leo nataka kuongea kuhusu wale cousin wa ukweli, si hawa cousin wengine. Hawa cousin wengine wenu wa cover up tuwawache kidogo. Nataka kuongea kuhusu cousin hawa wa ukweli hawa. Sasa jamanini, wazungu wakatuletea, wazungu lakini wametuletea mambo. Wazungu wametuletea mambo. Wametuletea mwanzo kuna first cousin, second cousin. Kwa ninavyoelewa mimi kizungu changu kiliponifikisha, maanake si kingi vile. Kiliponifikisha kizungu changu ninavyoelewa, first cousin ni mtoto wangu mimi na ndugu yangu wa tumbo moja. Wale watoto wetu ni first cousin. Sasa wale first cousin tuseme mimi na cousin yangu, watoto wetu ni second cousin. Je, mwayaelewa hayo? Kiswahili binamu ni binamu, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa ndugu yake ndugu yako, shida zenu binamu ni binamu. Jamanini, hizi ndoa mwazichukuliaje? Kimimi kwangu no, mimi nasema la, siwezi, siwezi, siwezi. Mtoto wa ndugu yangu nimnyonyeshe, hata wacha mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa binamu yangu, mtoto wa cousin yangu, yule second cousin wa mtoto wangu, naweza kumnyonyesha kama maziwa yako. Na najua maziwa yako hapa yakivutwa vutwa kidogo maziwa yatoka. Maziwa yako. Namnyonyesha mtoto wa cousin yangu, namnyonyesha mtoto wa ndugu yangu. Kisha mtoto yule aje aniolee mtoto wangu. Ama nimchukue mtoto wangu wa kiume nimwozeshe mtoto yule, haiwezekani, mimi ni mamake yule. Namsikilia uchungu. Nataka tukioa, tumeoa, tukaenda mahali twaleta vurugu, vurugu la kisasa. Nitaenda kuleta vurugu kwa ndugu yangu jamani? Aibu si aibu? Umemwozesha mwanao mtoto wa nduguyo. Mumekwenda, watoto wamekosana, wamepigana huko, wamekuja nyumbani. Utatoka ukamdange nani? Ukamdange ndugu yako. Ukamlete vurugu ndugu yako ama huyo binamu yako. Jamanini, ugomvi, ugomvi kwenye familia. Kimimi hiyo ni negative ya kwanza. Negative ya pili, wanasayansi wasema hizo genetic hizo. Genetic, genetic. Genetic si lazima ati usikie unza kilema, haa. Ndugu kwa ndugu waza kilema hapo kwa hapo. Wana majina yao, hata si kilema, is not handicapped. Ndugu kwa ndugu, hiyo ni no, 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 no. Lakini sasa hii genetic ni vipi? Genetic disorder ni kivipi? Genetic disorder si lazima uione pale pale ukizaa. Genetic disorder hii inaweza tokea baadaye, baada ya miaka. Wapata mtoto hashiki, kama nsikuli hashiki, kama ni Nini hashiki, mtoto yuko slow, ukimtuma dukani wamtuma mara 10, wamwandikia listi mara 10, haelewi wamtuma nini, yani mtoto tu yuko slow. Wasema mtoto wangu hashiki, mtoto wangu nzuka, mtoto wangu nini, pengine ni deformity, ni ugonjwa pia, ni disorder, kwamba mtoto hashiki, mtoto akiwa slow ni disorder pia. Jamani, tukaeni tukijua mambo haya, si kila kitu tuseme oh, basi twende ni kienyeji, mtoto wangu hashiki. Haa, ni disorder. Wazungu wasema iko disorder. Hawa wazungu ambao mwawapenda sana, wazungu ambao mwawapenda nyinyi, wasema iko disorder ya mtu kama hashiki, kama mtu hajui kusoma, kama mtu wajua ni disorder. Wenyewe wanasema ni disorder, kila kitu kwao ni disorder, zingine nitendekeza. Sasa jamanini, Kiislamu yakubaliwa, Kiislamu haijakatazwa yani. Ushasikia? Haijakatazwa kwa sababu yule cousin hakuandikwa kwenye ile verse ya Qur'an. Iko mpaka verse ya Qur'an imetuelezea watu ambao tuweza ambao hatuwezi, ambao tumefanyiwaje prohibited. Prohibited nini? Kukatazwa, marufuku, marufuku. Yani si kukatazwa tu, imepigwa X, marufuku. Prohibited yani ni neno kubwa kuliko denied. Denied na prohibited, prohibited ni kubwa. Kwa hivyo kwenye verse ya Qur'an imesema prohibited. So wako wale watu tumeambiwa prohibited, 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 huyu huyu huyu, hakuna cousin. Ushasikia? Lakini sasa mimi nikimnyonyesha mtoto wa ndugu yangu, mimi si ni foster mother wake? Yule ni mtoto wangu, atamwaje ni mtoto wangu? Hapo haiwezekani. No, msikubali. For mimi it's a no. Sijui kinyinyi mwalichukuliaje hili swala. Najua si baya, lakini pia si zuri jamanini, ama mwalionaje? Alafu kitu kingine, jambo tata lingine, na kama hamniamini, kwenye Quran iko prohibited. Kwenye Quran chapter 4 verse 22 mpaka 23 I think, kama 24, sikumbuki vizuri, lakini hapo hapo. So guys, kama sijui nyinyi mwalionaje swala hili, mwalichukuliaje, uzito wake ni vipi? Maanake kimimi, mimi siwezi kutaka. Mimi kazi zangu nimewachukulia ndugu zangu wa kiume, siwezi yani kuwatamani kinamna hivyo. Mwanzo hata nikisema hivyo nasikia kidogo kitapiko chanipanda kikinishuka, kitapiko chanipanda kikinishuka, siwezi. Yani tuwakuze watoto wetu yani kimiadili, wasikae kwenye nyumba pamoja wakitamaniana. Unajua ushenzi ushenzi fulani tu ukiendelea kwenye nyumba, watoto huyu na huyu, mara sijui wametamaniana, mara sijui wamefanyana nini. Macousins wale ni ndugu. Alafu isitoshe kuna wengine ndugu waishi nyumba moja, cousins waishi nyumba moja kabisa, mara kidogo kidogo wasikia kadi zintolewa harusi. Ah, yamekuwaje? Kazini yako hata akija kutoka kazini wamwandalia chakula pengine na ndugu zako wengine wa kiume, kidogo kidogo mmeoana. Jamanini, let us expand our boundaries. Mambo mengine yamepitwa na wakati, kuna mambo mengi yamepitwa na wakati. Haijakatazwa lakini haijafaradhishwa pia, hukuambiwa ni lazima. Unajua kama kuna option nyingine, wataka ku arrange marriage, zaitwa arranged marriage. Wataka ku arrange marriage, tafuta kijiji kingine, tafuta familia ingine, tribe ingine ambao wajua wana miadili mema, wana tabia njema, wana cultures nzuri. Unajua pia usiende kutafuta watu wenye cultures za kichawi chawi. Kwenda kumwozesha mtoto kwenye familia culture za kichawi za kunywa damu siku siku. Jamanini, tuangalie pahali pia tunapopeleka watoto, unajua, kwa sababu watu wengi wanaozesha hii family to family, cousin to cousin, cousin to cousin, cousin to cousin, kwa sababu of the fear of what their maybe their son, their daughter ataenda kupatana nao kule nje. Let's not have that fear. Kila kitu tumwachie Mungu mikononi, unajua. Let us just explore. Wawache wale watoto pia yale makosa watakaoyafanya kule nje itakuwa ni lesson learned. Unajua kitambo, wakati wa kitambo, miaka hiyo, Waarabu sana sana walikuwa wanatumia hii Cousin to cousin, generation nyingine cousin to cousin, generation nyingine cousin to cousin. Unakuja kupata kisha mnaambiwa mara sijui mna majini, maanake watoto wengi wao hawako sawa. Unapata familia zingine wanaambiwa wafuga majini, but hakuna majini, ni zile blood relationship iko strong, iko pale pale, genetics inakuwa so strong, unajua, mpaka inafika time yani, kwa sababu ya nini? Kwa sababu hati mali isitoke nje. Yule mtoto wa kiume akienda kioa nje, ile mahari, dhahabu, sijui nini nini, mazagazagazagazaga yale yatatoka, yataenda kwenye familia ingine, umenielewa? Wakizaa kule kwenye familia ingine, mali itakuwa ya wale watoto kule kwenye familia ingine, umenielewa? Sasa hiyo ndo walikuwa sana Waarabu wanatumia to preserve their wealth. Haya, sisi tuna wealth gani ya kupreserve jamani? Mambo mengine tuacheni, mambo mengine ni tradition, hata kama haijakatazwa but pia haijaambiwa lazima mfanye hivi, unajua. Na kama pia mnaweza kujitengangamana. Nimezungumza maneno 1000 in a few minutes. Kama pia unaweza kujitengamana, kujitenganisha na such traditions, pia it's better for you, it's better for your upcoming generations, unajua. Lakini guys, hayo ni maoni yangu, unajua, na sisemi ati sitaki kuchukuliwa nimesema kwa ubaya ati sijui hizi marriages strong blood relationship from cousins to cousins to cousins, ukipata hiyo genetic disordered kid ati lazima ikuwe ni hivyo. No, it's not a must. Maanake alhamdulillah, tushukuru Mungu, watoto wengi wanazaliwa na disorders, na hata si lazima wazazi wao wawe blood related, ni cousins, ni nani. No, that happens. Hayo ni majaliwa ya Mungu na si mambo yetu ya kupanga, ni majaliwa ya Mungu. Lakini hii pia inachangia, let us not do it generation after generation. Let us break out, let us explore our boundaries, let us go out there, meet new people, meet new cultures, new traditions, unajua. Let us just anyway, jamani ni wapendwa, nataka nyinyi mniambie maoni yenu, mnavyofikiria, mtazamo wenu ni upi katika swala hili. Nataka yani munielezee kiundani, mnaichukuliaje, ama kinyinyi opinion yenu, is it right, is it wrong? I'm not saying it's wrong, but I'm not saying people should entertain it anymore. It's a tradition ambayo haileti shangwe vile, tuiache nyuma. Ni kama traditions nyingi nyingi zingine ambazo tunajaribu kuziacha nyuma. Example, FGM ni vitu tunajaribu kuacha nyuma. Unajua ni tradition kweli, ni tradition, lakini ni tradition ambayo haileti shangwe, tunaiacha nyuma, unajua. So things like that, guys. Anyway, I love you so much, thank you so much. Kama huja subscribe, please subscribe, like, comment, uniambie maoni yako, mtazamo wako ni nini. Jamani, nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, nawashukuru. I love you.